Daudi Mayocha ni mwanajumuiya, nimekuwa hapa toka 1999 na familia yangu iko hapa, four kids, my wife, mama yangu mzazi yuko pale. Leo nimesimama kuomba ridhaa yenu kuwa the next president of THC. Nimesimama nikiwa na lengo kubwa moja tu, kufanya transformation katika hii jumuiya. Hii jumuiya inabidi ibadilike. Jumuiya haiwezi ikawa kama ilivyokuwa miaka 20 iliyopita. Haiwezekani tukawa na jumuiya ambayo tunategemea misaada na kuwa ombaomba. Haiwezekani tunashindwa kuwa na investment. Haiwezekani hatuna platform ya kuempower watoto wetu. Haiwezekani hatukawa na wasomi wanamaliza jumuiya inashindwa kwa put together. It's the time to transform this community. And that's why I'm running for this president. Ndugu wanajumuiya, dakika 5 ni ndogo sana kueleza nitafanya nini. Nilishatengeneza video, nimeshatengeneza transcript na sera zangu zinaeleweka. Na kumbuka Rais wa Marekani Jeff Kennedy alisema, change is the law of life. The one who look present in the past, they always miss the future. Hatuwezi tukaendelea na style ya zamani ambayo imetufikisha hapa tulipo. This is the time jumuiya kubadilika. Mimi na vitu 10 ambavyo nitafanya. Niende straight kwa sababu muda ni mdogo. Namba 1, katika eneo la kwanza la economy. Kitu cha kwanza kabisa nitakachofanya ni kubuild economic power katika jumuiya. Mchezo wa watu kuchanga dola 20 kama kufanya shughuli ya leo kwenye ukumbi, hivi vitu we need to stop. Cha kwanza nitaleta projects ambazo nita invite member wengi waje kwenye jumuiya. Very simple example. Ukichukua Watanzania let's say 250, Watanzania kama 250, natoa mfano, ukasema kila mzazi let's say nitaleta project ambayo nataka niseme inaitwa Science Fair project ya watoto. Ukasema kila mzazi ashiriki project, na katika hiyo project tunasema fee kwa kila mwezi ni dola 20. Ukipata 20 kwa kila mzazi mara 200, sorry, mara miezi 12 ni dola 240. Mtanzania umelipa fee yako katika jumuiya. Lakini unaleta project kama Science Fair ambayo utafanya watoto waje kufanya mambo ya project na science na technology na innovation. Hiyo project inakuwa free. Watoto wakimaliza project for 6 months unawapeleka Sea World. Lakini masharti, ili mzazi aparticipate lazima awe active member. Ukipata watoto 50 ni wazazi 100. Wazazi 100, kila mmoja akitoa 240 ni dola 24,000. Mwaka wa kwanza umepata 24,000. Mwaka wa pili una 24,000. Tayari una 48,000. Tanzania Houston Community itakuwa na ukumbi. Hii project inawezekana na itakuwa imesaidia vitu vitatu. Cha kwanza, watoto watakuwa wamepata science na innovation. Ukimaliza unapeleka watoto kama Sea World. Jumuiya ina ukumbi na umeattract new members ambao utaona jumuiya inawajali. First year umepata watoto 50 na wazazi 100. Mwaka wa pili the same thing, una watu 300. Watu 300 watakuwa attracted kwa hii jumuiya ambayo imekuwa for more than 20 years tumeshindwa ku attract member hapa. That's my first priority. Second priority, baada ya kuempower jumuiya kuwa na hela, the second priority ni kuempower individual. Watu wengi humu ndani next 10 years mtakuwa kwenye retirement, mtakuwa around 50 years old. Lazima we need to build economic power. The second priority ni kubuild franchisee business. Hatuwezekani Watanzania tukawa ni watu tunaangalia wa Chinese na Vietnamese wanakuwa na business. Kwa nini Watanzania tusiungane kufanya biashara kama McDonald's? Ukiwa na biashara kama McDonald's is not biashara kaleta Mayocha. Hii biashara imeshaanzishwa more than 60 years. Model yake iko clear, how much capital inaeleweka, profit, I have franchisee disclosure document here. Mwenye maswali tutajibiana leo hapa hapa. Niko very ready na I'm determined to perform kitu. Namba tatu, kila mwaka tunaona Watanzania wanavyokuwa successful kwenye business. Tunaona watu wameanzisha biashara za cleaning, Kuna watu wameanzisha biashara agiza kutoka USA akina Kasapila. Tuna watu wameanzia biashara za transportation.
You have 30 seconds.
Tutaunganisha Watanzania wengi kuweza kufanya biashara pamoja. Namba 4, technology. Watoto tutabidi tuweze kuempower. Next 5 years watoto wengi wanaanza kuingia college. As jumuiya tumeshindwa kuwa hata na platform kuwapeleka watoto kusoma Harvard, kuwapeleka watoto, kuandaa watoto kwa career, wanaweza kufanya kazi sehemu za maana kama Wall Street. Last 16 years Watanzania wengi tuliokuja, including myself, kazi tulikuwa tunafanya paseta, kazi za $5 kwa saa, kwa sababu tulikosa role model, tulikosa kitu ya kutransform. This is the time jumuiya kubadilika, and I'm ready. I was part of this process. This time I'm determined to transform this community. Change is coming to Houston.
Thank you very much.